Sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Wow. So ukimpenda jirani yako kama jinsi unavyopenda nafsi yako, kwa hivyo kitu ambacho wewe hauwezi taka kufanyiwa usimfanyie mwingine. Wewe hutaki kudharauliwa, lakini wewe unadharau wengine. Wewe hutaki kutukanwa, lakini wewe unatukana wengine. Wewe hautendei mwenzako haki, lakini wewe unataka utendewe haki. Kumbe imekataliwa. Mungu anakataa. Anasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, unatenda vema. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Kwa hivyo ukipendelea mtu, unahukumiwa na sheria kuwa mkosaji.